Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yamechemka. Oga Obinna na trend kwenye mitandao ya kijamii wakiwa pamoja na Sandra Dacha, na this round wameweza kutrend kwa sababu ya hugs ambazo wamepewa na Sandra Dacha, na kile ambacho kiliweza kuwashangaza wengi ni kwamba Sandra Dacha aliweza kumbeba Oga Obinna juu juu kama mtoto, na hapa Oga Obinna anaonekana mwenye furaha sana kubebwa na kushikwa na Sandra Dacha, kitu ambacho kusparks reaction kwenye mitandao ya kijamii. Na si mara ya kwanza Oga Obinna na Sandra Dacha kutrend. Like one week ago waliweza kutrend pamoja pale ambapo walionekana wakimisbehave kwenye video. Hapa kwenye video Sandra Dacha alionekana akimpa Oga Obinna busu na Obinna naye alikuwa akishika earrings zake za aina ya wembe, kitu ambacho hakijawafurahisha wengi. Na hii post ambayo Oga Obinna na Obinna alishare hizi picha zake wakiwa pamoja na Sandra Dacha na kaicaption na kusema, "Sandra Dacha yawa utanikosanisha na ule mzee Muslim, yani ya kukudenja." Hii post yake kupokelewa vyema kabisa hasa na demo wa Facebook ambaye alienda mbele na kusema, "Guys, wacha tujaribu hiyo mkale wetu, yani Alan Chesang." Na kuna huyu ambaye ni mpenzi wa Tumbili alienda mbele na kusema, "Sasa ndio inabamba." It's Suzy akasema, "Sandra is a happy soul. I watch how she took care of her bae while he was ill and truly she's a rare kind of a woman." Eloninaj akasema, "Lakini Sandra huwa anakufia Obinna, mbona asibebe ya kukudenja wake? Demo wa Facebook chunga sana." Dalos Flower alisema, "Mulisema The Weekly Show inakuanga lini? Juu hiyo mbea nikaa itakuwa moto." Jerry Ke Gmail alisema, "Ulipigwa kimunju LD, leo ukavaa tisho ya free hugs, tena umebebwa yo niga, unakimbisha Cerebus mbio." Kuna yule anaitwa Extreme Curves, bebi asione hii kitakuramba. Emily Gaza alisema, "Mwenye nahurumia ni huyu Akuku, juu hii side ingine tuko na replacement kadhaa." DDJ walai kukutetea ni ngumu sasa. LD ilikuwa kimunju, leo umebebwa, yani umeamua kujiachilia kama gate ya primary school. Guys, what's your comment about this?